Kwenye issue ya Sensema bwana, wewe Nathan Boy tunajua kabisa bwana ni msanii wa Bongo Flava. Ushaingia sana studio, usharekodi, ushashuti, ushafanya vitu vingi sana kwenye game. Bwana, kuna jambo ambalo limetokea, kumetokea uhasama kidogo au unaweza kusema kumetokea kama bifu fulani hivi. Ni kwamba ile ngoma ya Sensema bwana ni ngoma ambayo imeandaliwa na Estukizi ambaye ni producer. Sasa Estukizi bwana, ile ngoma yeye alirekodi, yeye akarekodi na RayVanny na Baddest. Umeona, aliwarekodi. Lakini baada ya wiki kadhaa kupita, miezi yani ilivyopita, ni kwamba ile ngoma bwana akaja kuwekwa Harmonize mule ndani. Sasa hii issue bwana imemkera sana Baddest kwa sababu Baddest mule yeye hayupo. Unahisi kwamba hapa mwenye kosa ni nani? Ni Estukizi kurekodi nyimbo na watu wengine tofauti, au labda ni RayVanny kumleta mshikaji wake Harmonize na kuona kwamba Harmonize ni msanii mkubwa, ngoma itaenda zaidi kuliko Baddest? Maana Baddest ameonekana akilalamika. Unahisi kwamba hapa hii situation mwenye kosa haswa ni nani?
Mimi ninavyoona hapo mwenye kosa kubwa ni Estukizi. Kwa sababu yeye ameona kama hii ni kazi ya mwenetu, halafu bado ukamruhusu amlete mwingine tena aje aingize vocal pale. Ndio ni kosa ambalo limefanyika. Unaona, ile kosa kubwa limefanyika kwa Estukizi, sio nani, sio RayVanny. Ni Estukizi. Kwa sababu nani Estukizi angekataa, RayVanny asingekuwa na nguvu tena za kumleta Konde aje kuingiza vocal pale. Yeah.
Na sasa kwa mtu ambaye amefanyiwa hii nongwa ambaye ni Baddest, unahisi kwamba Baddest labda angefanya nini?
Ujue ni nguvu pia, unaangalia na nguvu pia. Inawezekana jamaa labda ameamua kupotezea tu, japo unanungunika lakini unaamua kupotezea nguvu, unaangalia nguvu pia, nguvu kubwa iko sehemu gani? Unaona? Watu wanamwagaga na mpunga bwana. Watu wana hela. Unaona, unaweza kama RayVanny ameenda pale akamwaga hela kwa nani Estukizi, utafanyaje kaka? Unaachia tu. Unaona? Yeah, inakuwa hivyo.
Sawa sawa. Na je, unavyoona wewe hii ngoma ya Sensema angeifanya kama hivi, tumeona vision ambayo amefanya Harmonize na RayVanny.
Yeah.
Je, unahisi kwamba mule ndani angekuwepo kama ambavyo ilivyokuwa awali kwamba RayVanny na Baddest, unahisi kwamba ipi ingekuwa kali zaidi?
Kali ingekuwa hii tu ya Harmonize na RayVanny.
Ndio.
Yeah, kwa sababu Harmonize ana bara lake. Harmonize ana bara lake katika mziki na tunamjua wengi, jamaa yule akiingiza vocal katika sehemu fulani lazima mziki utikisike. Yaani tushaelewa hilo. Kwa japo baada na yeye ana bara lake, lakini Harmonize ana nafasi yake kubwa sana katika mziki ambayo tumeshamzoea, afu pia jamaa yuko vizuri.
Sawa sawa. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Nathan Boy, hata kama wewe bwana ndio ungekuwa una track yako kwa pale na Estukizi umefanya na Baddest alafu Harmonize anatamani kuingiza verse.
Yeah.
Ina maana kwamba ungemtupa mwana.
Mimi ningemtupa tu kwa sababu najua sasa hivi Konde ana balaa sana katika mziki.
Ndio, sawa sawa.
Mimi ningemtupa, ningeacha bwana tufanye na Konde ili mradi na mimi mziki wangu usonge mbele. Alafu pia jamaa ametumia akili kwa sababu yeye ameona kwamba ili swala hatujafanya kazi mara nyingi na Konde, alafu tulikuwa na beef fulani. Kwa tukishafanya huu mziki utasonga. Pia RayVanny mimi yani RayVanny nampongeza kwa sababu ametumia akili. Ametumia akili kuangalia mziki wake utaenda vipi.
Sawa sawa.
Ya, kwa sababu angefanya na Bade mwenyewe isingefika kule mbaya sasa hivi ilipo pale. Ya.
Sasa kwa pale RayVanny bwana ametumia akili ya kibiashara zaidi.
Ya, RayVanny ametumia akili ya kibiashara zaidi. Ya.
Sawa sawa.
Ya.
Naam. Sasa kwa vitu kama hivi labda ili siku nyingine labda wasanii kama hivi Baddest asifanyiwe vitu kama hivi, maana inaonekana kwamba hii issue yeye kidogo ilikuwa imemtafuna, yani imemuumiza. Unashauri kipi yani wasanii wafanye ili kuepuka zahama kama hizi labda?
Ni kwamba tu mtu bwana kama amepanga kufanya project na mtu fulani, sio lazima umsaliti, kwa sababu tunaita ni usaliti. Unaona, kwa sababu hata mimi naweza nikaingia studio na mwanangu nikarekodi ngoma, alafu baadaye nikasema hebu tufute mistari ya mshikaji tuingize mstari ya mshikaji mwingine. Kwa hiyo mshikaji akija kusikiza hiyo mstari anaona ndio nani jao kishenzi. Kwa hiyo yani wamemfanyia sivyo, na pia wasanii sisi turekebisheke bwana, kwa masuala kama haya inakuwa kama ni usaliti. Unaona, ni usaliti mkubwa katika muziki.
Sawa sawa.
Yeah.
Naam. Tumeona kolabo ya RayVanny na Harmonize. Hii ni RayVanny ndo amemshirikisha Harmonize. Unahisi kwamba kwa hii attention ambayo ameipata na mafanikio ya huu wimbo kutokana na kolabo yao, unahisi kwamba je, Harmonize naye pia akiwa na ngoma yake akimshirikisha RayVanny sasa, unahisi kwamba itafanya vizuri kama hivi au ndo hii ni kitu ya mara moja tu haitojirudia?
Inategemea na ngoma itakavyokuwa. Unaweza kumshirikisha mtu nyimbo lakini nyimbo ikawa ya ovyo, unaona. Lakini mimi najua kabisa RayVanny pia na Harmonize hawezi kufanya kitu kibaya.
Yeah, wakifanya ngoma lazima hit. Kwa hiyo mimi najua kabisa kwamba hata Harmonize akimshirikisha Rayvanny itafanya vizuri kwa sababu wasanii wakubwa afu wako vizuri pia kwa uandishi pia wako vizuri. Yeah.
Kitu kingine bwana Nathan Boy, tunajua bwana nyinyi wasanii mnazingatia sana swala la muonekano. Au vipi bwana eh? Naona hata leo hapa ujaja kinyonge bwana, umekuja umeamua uweke vitu kidogo uwake au vipi? Sasa hii issue ya muonekano bwana, hii kuna jambo hapa bwana, watu wamelalamika sana kwamba Konde bwana abadilishi cheni. Kuna mdau bwana anaitwa Abikubanga. Leo tumemzungumzia hapa Trend kuhusiana na issue ambazo Abikubanga alikuwa anamchana Konde bwana. Konde abadilishi cheni, ana cheni yake ile ya duara imeandikwa Konde Boy hapa. Ile cheni bwana ameanza kuivaa tokea kipindi yupo katika mahusiano na Kajala enzi hizo, akaja yule mzungu Brianna, akaja sijui mwanamke gani, akaja tena Kajala, mpaka sasa hivi yuko na Poshi. Jamaa bwana hajabadilisha ile cheni. Sasa hii issue unaizungumziaje? Ni kwamba ni kiasi cha pesa kinasumbua au tu amejisahau au msanii ana kitu gani ambacho anatakiwa azingatie, maana mpaka mashabiki wanaanza kumpondea mwenetu kwamba abadilishe cheni.
Mimi siwezi kuzungumzia kwamba kiasi cha pesa kimempungukia kwa sababu jamaa hela anazo, unaona. Inawezekana labda amependa tu ile cheni iwe hiyo, unaona, huwezi jua. Alafu pia huwezi jua msanii kila mtu na njia zake, huwezi jua njia aliyoipitia yeye ameambiwa vipi. Unaona, miungu yake.
Sasa hapo unamaanisha kwamba cheni ya ndumba ni?
Inawezekana kwa sababu mtu kutokubadilisha cheni inawezekana ni cheni ya ndumba, unaona? Kwa sababu haiwezekani hata wewe kiuhalisia haiwezekani. Unaona? Kwa sababu cheni ni ya muda mrefu. Tunajua, unaona? Alafu jamaa ana hela. Anabadilisha mavazi, anabadilisha nini na tunaona anavyovaa, anavaa vizuri. Yaani anavaa vizuri lakini cheni habadilishi. Je, hiyo cheni na nini? Inawezekana njia zake bwana. Yeah, tusimlaumu sana katika hilo. Yeah.
Sawa sawa. Na kwa hiyo kitu ambacho amezungumza mashabiki kulalamikia cheni ya Harmonize abadilishe wako sahihi kabisa.
Wako sahihi, wako sahihi, lakini ukweli ni kwamba anajua wenyewe Harmonize. Unaona, inaweza kama wanaongea hiki, wanaongea kile, lakini Harmonize ndiye anajua ukweli wake uliopo ndani yake. Yeah.
Na bwana Nathan Boy bwana, kwa kumalizia malizia au vipi bwana? Tunajua kwamba sasa hivi umeshaachia ngoma kadhaa ambazo zimeshaenda, tumeona video umetoa juzi, ukaahidi kwamba kuna ngoma nyingine pia zinakuja. Kwa mashabiki zako labda una kipi ambacho wakufuatilie vipi na wategemee nini sasa hivi kutoka kwako?
Mimi wategemee tu kitu kizuri, wanifuatilie YouTube, Instagram, TikTok. Mimi naitwa Nathan Boy. Search Nathan Boy Pole, Nathan Boy na enjoy, mtanikuta popote pale. Yeah, wasisahau tu kunisupport, kusubscribe channel yangu, kila kitu. Mimi niko fresh na nawaahidi kabisa nitawaletea vitu vizuri zaidi.
Sawa sawa. Na kwa sasa hivi labda kuna project gani ambayo inakuja baada ya hizi ambazo umeshazitoa hivi karibuni?
Yeah. Kuna video inakuja ambayo naiandaa kwa sasa hivi. Yeah, hivi karibuni naiachia.
Labda wategemee labda ni lini inatoka?
Mwisho wa mwezi huu. Yeah.
Jina la video?
Video inaitwa Ni Wewe Hapo.
Sawa sawa.
Yeah.
Na bwana, shukrani sana bwana kwa muda wako.
Shukrani pia.